Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michezo ambayo itakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Simba ikiwa huu ni mwezi JANUARI mwaka 2025. Simba Sports Club tunaona wanashiriki michuano mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya mwezi JANUARI klabu ya soka ya Simba watakuwa katika viunga tofauti tofauti wakicheza mechi zao za kimashindano. Kabla kwenda kuzitazama mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza ndani ya mwaka huu mpya 2025, basi wewe kama ni mdau wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri ndani ya mwezi JANUARI na mwaka huu ukawa ni mwaka wa mafanikio kwa klabu ya soka ya Simba, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mdau unayefuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani. Fahamu Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kupisha michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar ndani ya mwezi huu JANUARI. Kwa hiyo tunaona mechi za ligi kuu ya NBC ndani ya mwezi JANUARI, klabu ya soka ya Simba Sports Club hawatacheza mchezo wowote ule, bali watarudi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe mpaka sasa Simba kunako michuano ya kombe la shirikisho wamecheza michezo mitatu. Katika michezo yao mitatu wameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba Sports Club ndani ya mwezi JANUARI watakwenda kumalizia mechi zao tatu za kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ratiba kamili ya michezo ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ndani ya mwezi JANUARI, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuicheza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na mchezo huu Simba watakuwa pale Tunisia majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki wakicheza dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao Simba wanakwenda kumcheza mchezo wao wa mkondo wa pili dhidi ya CS Sfaxien, kwa sababu mechi ya kwanza Simba walishinda bao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo tayari wanaanza kurudiana na CS Sfaxien wa Tunisia. Mchezo ndio hivyo utachezwa siku ya Jumapili, yani tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona sasa Simba watarejea katika ardhi ya Tanzania kujiandaa na mchezo mwingine wa kombe la shirikisho, ambapo Simba tena watasafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Angola, ambapo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 10 mchana kwa majira ya sasa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, basi Simba watakuwa wakirudiana dhidi ya Bravos Maquis ya nchini Angola. Kwa hiyo tunaona huo utakuwa ni mchezo wa pili Simba dhidi ya Bravos, kwa sababu mechi ya kwanza Simba walishinda pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa bao 1-0. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, Simba watakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho, yani mechi ya mzunguko wa sita kunako kundi hili A, ambapo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025 klabu ya soka ya Simba Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo wa kwanza Simba dhidi ya CS Constantine waliweza kufungwa mabao 2-1. Kwa Simba watakwenda kumalizia mchezo wao wa mwisho katika ardhi ya nyumbani, yani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo huu kama tulivyokuambia utachezwa siku ya Jumapili, yani JANUARI 19 mwaka 2025. Na hiyo ndiyo michezo mitatu ambayo Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi JANUARI, na kama watafanikiwa kushinda mechi zao mbili, basi wataweza kufuzu kwenda robo fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika michezo hii ya Simba Sports Club? Je, kwa upande wako wewe ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu katika michezo hii ambayo Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi JANUARI? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.